Iko fresh.
Sogea kidogo.
Na wapi?
Kaa hapa kidogo. Kidogo sogea mzee.
Hapa?
Ya, sawa.
Sawa sawa.
Sasa sogea kwa mbele kidogo.
Hapa.
Mic fresh.
Huku jamani, mbona sielewi?
Usijali mzee. Kuwa na amani mzee wangu.
Sawa sawa.
Ah. Teknolojia hizi unajua zinasetiwa kidogo.
Ah, alafu
Utaona tu hapa hapa. Mzee una watoto wangapi? Una watoto wangapi?
Nani?
Wewe.
Ah, sina watoto sita.
Oh, alitanisumbua ili dude lako bwana.
Alikusumbui bwana.
Huyu dada wa makeup uko wapi siku hizi? Au ndo kampuni ishamfukuza?
Ah, kwani hiyo nini hiyo?
Alitanisumbua ili. Director.
Acha alikusumbui hilo.
Hapo fresh.
Haya,
Naam, mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye kipindi chako kipendacho pendwa kabisa kupitia kampuni yako bora kabisa ya MK Media TZ. Ndani ya hapa studio kama kawaida uko na mimi mtangazaji wako naitwa Stanley Boniface Chemchem Mwaya. Ukipenda unaweza kaita Kimwaga au Kipala Kimoko. Kama kawaida leo nimetembelea maeneo ya Kisukuru huku na nimekutana na babu yangu ambaye tutashirikishana naye kwenye mada husika ya siku ya leo.
sawa sawa,
Najua unafuatilia sana kipindi chako na mimi leo nimejaa tele hapa ndani ya studio kama kawaida kukuletea mambo ambayo hayakuboi hapo ulipo unaangalia show ya ukweli kabisa kupitia MK Media TZ.
ndio.
Sasa leo niko na babu yangu hapa. Babu unaitwa nani?
Unaniuliza mimi?
Show imeshaanza babu, unaitwa nani?
Bwana, nishaanza kusinzia mie. Sasa
Ndio, unaitwa nani? Labda watazamaji wanataka kujua unaitwa nani?
mie huyo. Mimi naitwa Mayocha. Mimi naitwa Mayocha, mzee Mayocha huko na Mtumbo.
Mayocha sasa. Ndio. Sawa sawa.
Ndiwo.
Anaitwa Mzee Mayocha, anasema amezaliwa na mtumbo. Sasa babu, mada ya leo tunasema kumomonyoka kwa maadili kwa vijana wetu.
Ndiwo.
Nani alaumiwe? Wazazi, serikali au jamii? Kumomonyoka kwa maadili. Nataka babu yangu wewe, kwa sababu ni mkongwe kidogo, unaweza ukatupa mambo ambayo anaweza akasaidia hata mtazamaji pale, anaweza akajifunza kitu kupitia kwako Mzee Mayocha.
Yaani
Maadili, nani hapa alaumiwe? Mzazi, serikali au jamii? Unazungumziaje Mzee Mayocha?
asante mzee nani na wewe.
Mimi naitwa Stanley Boniface Chemchem Kailovelita Mwaya.
Naam.
Tunaendelea.
Mimi kwa upande huo na kitu ambacho mimi nachokifikiria na pia nachokiona vijana sasa hivi kweli wamebadilika.
Ndio. Kweli?
Aha. Lakini katika kubadilika mavazi hadi kwenye hadi ndani nani hadi kwenye elimu yani wako tagala bagala.
Kwa kweli ndio.
Kwa hiyo kama mimi unajua kwangu mimi kwenye ukoo wangu mimi, ukoo wangu mimi wa Mayocha, hakuna mtoto wangu au mjukuu wangu ana maadili mabaya.
Ndio.
Kwa sababu nakwambia kwa sababu unafutwa.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa sasa mimi katika ukoo wangu mimi hakuna maadili mabaya kutokana na vipi? Mimi ukifanya maadili mabaya kwanza na kuroga.
Naam, sijakusikia vizuri Mzee Mayocha.
Tusikie vizuri eh. Nirudie.
Kwamba unafanyaje?
Mimi kwangu ukiwa na maadili mabaya na kuroga. Sicheleweki.
Kwani Mzee Mayocha? Oh, director inaruhusiwa iende?
Wapi? Nirushe.
Na cheza na director. Kwani wewe mzee Mayocha, wewe unaamini ushirikina uchawi? Unaamini?
Mimi
Karne hii unaamini uchawi ushirikina?
sio naamini uchawi, mimi ndo mchawi mwenyewe tena gwiji, rais wao. Hiyo. Sasa mtu ana maadili ya nini kumwangalia? Ni kuroga. Hata kama wewe pia ukiona kama usikuelewi naroga. Sasa wewe unaweza kuniambia kwamba sijui nini sijui nini nakuhusu nini sasa?
Kwa karne hii kuna wachawi kabisa.
Wa kwanza mimi bonge la chawi tena mimi yani rais wao gwiji. Mimi ninaua kwa sababu mimi nachukua vifaranga mimi nawanyongolota wale.
Oh, director. Oh, director.
Nikishanyongolota natafuna kama sawa sawa ambacho naweza nikachukua hata kichwa kile, nachukua kichwa mimi nakitafuna tafuna kile na kila.
Iende hii babu.
Kwa mfano hata nyinyi naweza nikawabadilisha mkawa viazi.
Kata show bwana hii.
Unaona, naweza nikawabadilisha pia mkawa chura. Yaani hapa kwa vipi?
Hivi ndio Vipindi vinavyouza.
Bwana huyu sio mbaya bwana, anaongea vitu vya kijinga.
We acha.
Vitu gani anaongea hivi?
We acha.
Ngoja kwanza, kwani hapa nyinyi mnanijoki au mbona siwaelewi?
Tunajaribu kudiscuss. Kwa hiyo sikiliza, mimi naomba tusizungumzie tena hivi vitu. Hebu tuende kwenye mada husika. Haya mambo ya uchawi achana.
Yaani kwa sababu umeshavianzisha ni lazima nikueleweshe.
Mimi naomba tuachane na mzee Malocha kwa heshima ya watazamaji. Hebu tuachane na haya mambo ya kishirikina na nini. Hebu tustiki kwenye mada husika ya leo.
Watazamaji wa kina nani?
Hai, kipindi hiki ni kipindi kinaenda moja kwa moja, ina maana kwamba kitarushwa kwenye TV.
Wewe sasa kumbe mimi hapa mnanionjoy, ina maana kumbe natoa siri zangu mie, kumbe mnazipeleka kwenye media.
Mzee Malocha, si nilikuja nikakuomba bana, tuna programu yetu ya kipindi kupitia MK Media TZ.
Wewe basi mnaniambia mnanipiga tu picha. Sasa kumbe mnapeleka vitu ambavyo mimi natoa siri yangu. Sikiliza nikwambie, wewe haiwezekani kunifanyia mimi mabaya kwa sababu mimi mwenyewe nina wakubwa.
Ngoja.
Umeona?
Lakini sikiliza kwanza mzee Malocha. Ni kata kwanza, usirushe hiyo.
Ndio.
Sikiliza.
Sasa ile kamera uitunze.
Ipi?
Ile kamera mimi naondoka.
Unaenda wapi?
Naenda kukojoa.
Wewe sikiliza,
Wewe subiri
Tunza
ngoja kwanza.
ngoja kwanza wewe.
Hamwezi
kuilinda kamera.
Sasa unaondokaje?
mkaondoka mimi
Mzee. We nakuja.
Sasa show.
ngoja.
Kamera tunza.
So wewe sikiliza wewe sasa, wewe kamera na wewe inachukua.
Subiri, achana naye. Sitaondoka eh? Kumbe mnanifanyia kusudi.
Hiki ni kipindi.
Kwa hiyo mimi mnaniona mimi mtoto, si ndivyo?
Yeye ndo mwenye kipindi. Huyu ndo kaanzisha hichi kipindi. Kwanza hajatumwa na MK Media TZ.
Sawa.
MK Media TZ hajamtuma.
Haina shida. Mimi nawapigia na wenzangu, niwaombe msamaha hapa hapa. Na wenzako nao wajue.
Oh.
Unaona? Tulia, tulia. Wewe hata ukikimbia ukaenda wapi, yani hapa unaweza ukayayuka hapa hapa. Na hujui unapoenda.
Sawa sawa.
Ndio bora utulie. Subiri kwanza niombe msamaha hapo mambo mengine yaende.
Sasa kosa langu mimi nini? Kosa langu mimi nini sasa?
Hivi mnanionyesha sura mimi kumbe bado. Ndio naombeni msamaha. Ndio maana hata mimi mwenyewe moyo umedunda. Sawa. Sasa nimfanyeje sasa? Haya, maana amenipeleka kwenye mijia, sijui mijia. Sasa mimi atanipelekaje kwenye mijia? Mimi nitatoa siri zote naombeni msamaha. Sawa. Wewe cha kufanya hapa ni hatuwezi kukusamea kwa sababu atanilamie.
Sasa mzee, mimi naomba unisamehe mzee wangu.
Umeelewa eh? Sasa wewe ndio utawili, wewe mchukue ukakae pale ukalekale nani yale maunga pale itakuwa salama. Sawa eh?
Ngoja mimi naomba unisamehe.
Kwa kuniokoa mimi lakini.
Ngoja kwanza, kwa kweli hizi kazi hizi mimi sasa zinanitoa. Hizi kazi sasa zitanitoa roho. Ngoja kwanza. Naomba tu mimi unisamehe mzee wangu. Niko sijui.
Na mimi mwenyewe naomba msamaha vile vile. Sasa nitakusamea vipi? Kwani nimesema unapiga picha? Kwa hiyo kumbe upige picha, unataka kuchukua video afu ukanipeleka tembo. Mimi sitatoa siri za wakubwa, za wakongwe.
Ameshakata, tumeshakata, tumeshafuta, amefuta.
Aja wewe amefuta kata kukimbia.
Amefuta. Twende.
Haiwezekani.
Ngoja kwanza, amefuta babu.
Wewe kufanya tu wewe.
Ngoja kwanza, amefuta.
Amefuta nini?
Ameshafuta, alichukuaje? Tumefuta, tutakuonyesha tena na hatukuchukui tena. Mimi nilikuwa sijui kama tunaongea na mtu wa mizimu kwa kweli, naomba msamaha, nisamehe.
Yaani ni wewe cha kufanya wewe, twende wote kwenye mizimu yangu mimi.
Ndio.
Tukamalizane pale pale kama uwe chura au uwe kuku.
Naomba unisamehe mzee wangu.
Kwa hiyo nigeuza mimi sasa.